Habari za muda huu, karibu sana. Hii ni Shayia TV. Nataka nikuelekeze jinsi ya kudownload GB WhatsApp. Kumbuka kitu kimoja hapa, kuna GB WhatsApp, kuna FM WhatsApp, kuna WhatsApp Plus, au sio? Au tunasema WhatsApp Plus. Hizo WhatsApp huwa settings zake zina ufanano mkubwa sana. Faida ya kudownload GB WhatsApp au FM WhatsApp au WhatsApp Plus na WhatsApp zingine ambazo zipo zinafanana kama hizi, WhatsApp hizi huwa zimeenda advanced sana, maana yake zimeboreshwa mno kuliko ile official WhatsApp, kuliko ile WhatsApp ya kawaida kabisa. Hizi official ambayo ni WhatsApp Business na hii WhatsApp ya kawaida ambayo ni Messenger. Achana na hii sasa. Hizi tunaziita GB WhatsApp, zina setting tofauti kabisa ambazo zimeboreshwa mno. Maana yake iko hivi, kama status zinaweza zikatenganishwa kivyake, message kivyake, magrupu kivyake. Vile vile zina setting nyingi mno, unaweza ukabadilisha maandishi ambayo yako kwenye menu mbalimbali kwa rangi unayoitaka. Alafu vile vile unaweza ukaweka dashboard kwa rangi unayohitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo setting huwa zimeenda advanced mno, naona zimeboreshwa mno. Hizi ndio GB WhatsApp. Mpaka hapa bila shaka umenielewa, na ni jinsi gani unaweza ukaipata sasa hiyo GB WhatsApp au FM WhatsApp. Kwa wale ambao wanaijua bila shaka wananielewa, na kuna baadhi ya watu wengi labda WhatsApp hiyo ulirushiwa, baada ya kurushiwa ika expire, maanake ikawa old version, maanake ikawa toleo jipya limetolewa, lazima ile ambayo ulirushiwa iweze kunali ku expire na haitafunguka. Sasa kama uko na tatizo kama hilo, ni jinsi gani unaweza ukadownload sasa WhatsApp hizo? Kumbuka WhatsApp hizi ambayo nimekutajia kama FM WhatsApp, GB WhatsApp, epuka matapeli, huwa hazipo Play Store, au sio? Narudia tena, WhatsApp hizi huwa hazipo Play Store. WhatsApp hizi fuata utaratibu ambao nitakuelekeza jinsi ya kuidownload. Moja kwa moja utaenda kwenye application inaitwa Google Chrome, au sio? Utaenda sehemu ya Chrome. Yes, ile browser Chrome ile, bila shaka unaijua. Ngoja nikuonyeshe. Yeah, kama inavyoonekana hii ndo Chrome, hii ndo application ya Google Chrome. Sasa hii utaifungua ili udownload GB WhatsApp au FM WhatsApp. Hapo utachagua uandike FM WhatsApp au GB WhatsApp au WhatsApp Plus. Hizo nakwambia zinafanana settings zake. Sasa wewe utachagua unaipenda. Na hapa sasa sisi tunataka tu download GB WhatsApp. Nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukaipata hiyo GB WhatsApp. Utakliki kama hivi au utabonyeza, kisha kuna sehemu ya kusearch hapo, utaandika GB WhatsApp download. Kumbuka jinsi ya kuandika, utaandika GB WhatsApp download au unaweza ukaandika FM WhatsApp download. Vile vile ukiandika tu hata GB WhatsApp, ndani ya GB WhatsApp utakutana pia na FM WhatsApp, maanake hizi huwa zipo sehemu moja. Sasa hebu twende tuone jinsi ya kudownload hii GB WhatsApp. Baada ya hapa ya kufanya hivi, kuna sehemu inakuambia hapo juu GB WhatsApp APK download, yani hii ni APK utaidownload latest GB WhatsApp for Android. Maana yake hii ni mpya, unaona hii sio old version. Basi utagusa sehemu hiyo. Kumbuka uguse sehemu yenye maandishi ya blue. Utagusa maandishi haya. Yes, itafungua kama hivi. Kumbuka, narudia, tuna download GB WhatsApp. Hapa chini, hapa juu imekwambia GB WhatsApp, alafu hapa chini tena imekwambia anti-ban GB WhatsApp APK download for Android. Unaweza ukagusa hapo kwenye download. Sasa ngoja tushuke chini.
Yes. Baada ya kushuka chini kuna sehemu imekuambia download GB WhatsApp Pro. Angalia chini yake kuna sehemu inakwambia download GB WhatsApp Pro. Sasa ndo nataka nikuonyesha sasa sehemu hiyo. Unaiona sehemu hii, utagusa sehemu hiyo. Baada ya hapo inakwambia download now, utagusa sehemu hii 2025 latest 25 225 update, uta download now. Mpaka hapa tayari utagusa sehemu iliyoandikwa details. Yes, umeiona? Hii ina MB 116 kama unavyoiona, au sio? Basi utaidownload kama hivi. Ukishamaliza kuidownload utaiopen na utajisajili, au sio? Bila shaka nimekuonyeshea jinsi gani unaweza ukadownload hiyo GB WhatsApp. Sasa mimi huwa nina FM WhatsApp, sasa ngoja niistopishe, au sio? Naweza nikaistopisha kama hivi, naweza nikaendeleza kuidownload. Hapa nilikuwa nakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukadownload GB WhatsApp. Baada ya kudownload sehemu hii ikishajaa hapo 100%, au sio? Ikishajaa 116 GB nukta 02. Sasa baada ya hapo utakliki sehemu hii, yani utabonyeza sehemu hii hapa. Sehemu hii yani utabonyeza mara moja. Ukishabonyeza mara moja, kuna sehemu itakwambia install, au sio? Uta install hii application. Baada ya kuinstall application, kuna sehemu itakwambia open, au sio? Utaifungua hii application. Baada ya kuifungua utajisajili sasa. Utajisajili na namba yako, maana kama ulikuwa na WhatsApp ya zamani utaifuta ile WhatsApp ya zamani, alafu utajisajili hapa, au sio? Au kama unatumia, kama una namba mbili, unaweza ukajisajili pia WhatsApp hii na namba nyingine. Kumbuka, narudia tena, WhatsApp hii ni nzuri kwa sababu WhatsApp hii ni nzuri sana. Unaweza maana yake WhatsApp hii hata kuna settings zipo, ukiview hata WhatsApp, yani ukiview status hautaonekana kwa wale watu ambao hawanahitaji kuview status za watu lakini wasionekane kule kama umeview, au sio? Hii ipo ina setting kama hiyo, au sio? Ambaye ni GB WhatsApp. Vile vile WhatsApp hii wengi wanaitumia, vijana wengi sana wanaitumia. Alafu kwa watu wengi sana wanaipenda bila shaka. Sasa hapa nilikuwa nakuonyesha jinsi gani unaweza ukadownload GB WhatsApp kwa urahisi kabisa. Watu wengi huwa wanababaika, ikisha expire wanafuta tu, lakini hawajui jinsi gani unaweza ukadownload WhatsApp hiyo. Leo nimekuonyesha hii ndio njia nzuri ya kudownload WhatsApp hiyo. Nakutakia siku njema, karibu sana Shayia TV. Usisahau kulike video hii kama umeipenda. Asante sana.